A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah wa ta'ati. Ndugu katika imani, kila alibahatika kupata hotuba hii aifanyie tathmini nafsi yake. Wewe una mke, una mwanamke nyumbani. Anayeitwa mke ni yule anayepambania ndoa yake kuwa starehe ya dunia, kama anavyosema Bwana Mtume Muhammad, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Dunia yote ni starehe. Hajastarehe mmoja wenu nyie wanaume mpaka ukutane na mke mwema kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, idha nadharta ilaiha sarratika, ni yule ambaye ana uwezo wa kukutengenezea furaha unapomtazama. Yaani ili ujipime wewe una mke nyumbani, ni yule anayepambana hata ukiwa mbali kimwili, anakuvuta kihisia, unakuwa naye jirani. Umeenda kazini unakutana na message za mapenzi, yaani anakudhibiti. Mume wangu ushakunywa chai, usikae bila kula, utapata vidonda vya tumbo, na kupendaje? Unamkuta mtu anafurahi anacheka mwenyewe kwenye simu, vipi shekhe? Kaungwa. Huyu ndio mke huyu, anapambana kuwa na wewe hata ukiwa mbali kimwili, anakuwa sehemu ya menyu yako, sehemu ya maisha yako, ndani ya moyo achomoki. Huyo ndio mke huyo, amekuja kuwa starehe ya dunia, anakustarehesha. Hawa alipoumbwa kamwambia Adamu, Mungu kaniumba nije nikutulize. Kwa hiyo anaitwa mke, anampa furaha mume, anaangalia mambo gani upendi afanye, mambo gani unapenda anafanya. Hakupi nafasi umkanye jambo moja kila siku narudia. Sisi wanaume tulivyo, saikolojia yetu, hatupendi kumwamrisha mke jambo moja kila siku na rudia rudia, heshima yako uioni. Huyo hakupi nafasi hiyo. Ukimkanya kitu sami'na wa ta'ana, yani hakusumbui. Ukimpanga anapangika, hakupangui. Huyo ndio mke huyo. Kama unaye huyo ndio mke, ndio tunamtoa kwenye hotuba hapa. Haya, anaitwa mke, wallahi kwa kulijua hilo anafurahisha kuliko kuudhi. Mapokezi mazuri, anakuwa na hamasa ndani, unakaa na mtu anakuwa na hisia, anaifurahia ndoa yake. Ukiingia anakukaribisha kwa hamasa, anakukumbatia, anakupikia chakula kwa muda unaotaka na kwa ubora, hataki ulalamike, nguo zako anakufulia, anakunyoshea. Uchomoke nyumbani unaenda kazini kama kibaka, nguo haieleweki, anasimama nyuma yako. Huyo ndio mke huyo. Anakufurahisha, anatafuta vyanzo vya kukufanya ufurahi, anakuheshimisha mbele ya macho ya jamii. Huyo ndio mke huyo. Huyo ndio mke huyo. Huyo ndio mke huyo. Huyo ndio mke. Kama hujapata bado upige push up. Yaani bado sana, bado bado bado. Huyu ndio mke huyu. Wallahi huyu ndio mke huyu. Kama hujampata bado. Anaitwa mke sifa yake. Anaitwa mke anasimama kama starehe ya dunia. Anafurahisha kuliko kuudhi. Lakini mbili, wa idha amartaha ata'atika. Anasema Bwana Mtume Muhammad, anaitwa mke ukimwamrisha wala hakusumbui. Hijabu anavaa. Usitoke atoke. Huyo ndio mke huyo. Lakini jambo la tatu, mwaminifu. Wa in ghibta anha hafidhatuka fi malika wa nafsiha. Ukiwa haupo anakutunzia mali yako na nafsi yake. Yaani aziniwi. Hana haja ya kuwa na michepuko. Katulia. Na ukiwa upo kwa uaminifu anaomba ruhusa hata ukiwa upo kwa simu, ukimkataza anatulia. Huyo ndio mke huyo. Kama unaye, maana wengi bado hawana hawa, ili mradi tu, maana maisha ya sasa hivi mengi ni funika kombe mwanadamu apite, utawapata wapi bwana? Kwa hiyo watu wamekubali matokeo. Ila anayeitwa mke wallahi anapambana, anakuwa mwaminifu. Ukimweka dukani anakutunzia mali, akifua kanzu yako akikuta pesa anaweka mezani, wala achukui. Mpaka anakuambia ulikuwa unanitega nini? Unaye huyo? Hapa na mnadi mke anaitwa mke umpa mume wake amani. Tofauti na mwanamke, kuudhi kwingi kuliko kufurahisha. Yaani kuna watu wanaudhiwa, kuna watu wanachezea majibu ya mkato mkato, hata hamu hawana. Wapo watu wa sampulio. Lakini anaitwa mwanamke utii hana. Yaani hamna unaomwamsha na kuelewa. Kwa hiyo unalazimika mkubalia anavyotaka maisha yaende. Tena mpaka unajidanganya wanawake wenyewe wote ndio hivi hivi tu, ukimkataa huyu yale yale tu. Inabidi ukubali matokeo, unasubiri kufa tu. Haya ndio maisha ya baadhi ya watu. Anaitwa mke, anaitwa mwanamke, uaminifu zero. Ukimweka dukani lazima akuibie. Matumizi yale ya bandia bandia, anakutengenezea matukio, mara fulani mgonjwa, mara mjomba anaumwa, mara mtoto ana mafua, yani mpaka unashtuka hapa hapa, yani kuna dalili za kupigwa. Wallahi hali ni mbaya.
Hali ni mbaya katika ndoa. Faliyadhaku qalila, chekeni, lakini mtakuja kulia siku ya Kiyama. Mtalia siku ya Kiyama kwa kuikosa kwenu elimu ya ndoa. Mlitakiwa ndoa iwe starehe, iwatulize ili mwende vizuri kwenye fursa mbalimbali. Eti ninyi ndoa inakosa kuwatuliza, ndoa limekuwa balaa, baadaye ya starehe yamekuwa maumivu. Ina maana kasema uongo Mtume aliposema wanawake ni starehe ya dunia? Kasema uongo hao aliposema zuyina linasi hub au amewapambia matamanio kwa wanawake. Leo mbona umekuwa mwiba, shida nini? Anaitwa mwanamke ni kwamba yeye maisha hana haja kutoa amani ya moyo. Lakini mwisho anaitwa mke, anakuwa na subira na kutosheka kwenye maisha ya ndoa. Anaingia jumla jumla, anakufuata wewe, hajafuata ulichonacho. Kwake anaiangalia ndoa ndio taasisi ya kumcha Allah. Anakuja jumla, anakuletea mwili na moyo vyote kabwaga, hamna alichobakiza kwao. Huyo ndio mke huyo. Naomba ninapofungua mafaili jiangalie nyumbani, una mke una mwanamke, maana mchawi wa mtu ni mtu mwenyewe. Naam, tunaendelea. Huyu ni mwingi wa subira, analeta ushindi katika dini, anaikabili hali yoyote ya maisha uliyokuwa nayo. Ukiwa kijana hana shida, ukiwa mzee safi, ukiwa mzima, ukiwa mgonjwa hatetereki, ukiwa na hela huna hela hatetereki. Huyu mke huyu, huyu mke huyu, haya, anakushauri juu ya kutafuta fursa za biashara, anakushauri, anajiona na yeye ni sehemu ya familia. Mafanikio yako ndio ya familia na mateso yako ndio ya nini? Ya familia. Kwa kuwa amekuja jumla, anakushauri juu ya kutunza akiba, anakushauri. Ukiona mwanamke anakushauri kuweka akiba, mume wangu haya matumizi hapana, mume wangu tumie kiwanja tujibane. Huyo mke huyo, huyo kaja jumla, sio mpita njia huyo. Huyo mke huyo kama unaye. Naam, tunaendelea. Ndugu zanguni, anakuwa mwaminifu, anatosheka na hali yako, hana haja ya kushughulishwa na maisha ya watu. Mbona wenzetu hivi? Nimekwenda Mbagala juzi, kijana mmoja mke amemzingua, anamwambia wewe unaendesha bodaboda, wenzako wanakula vizuri, wanavaa nguo nzuri, wake zao na viwanja wananunua, wewe bodaboda miaka yote naenda. Sasa hatuwezi kulinganisha maisha. Unaweza kuona mwingine anaendesha bodaboda hivi, lakini usiku mwizi. Hatuwezi kulinganishana. Mwingine anaendesha bodaboda kia ndugu zake wanamwezesha, huyu mwingine hana wa kumwezesha. Hatuwezi kulinganishana. Anayeitwa mke ni kwamba anastahimili kwa mume, mume akiwa na mgonjwa mitihani mpaka Mungu amrudishie hali yake. Nabii Ayubu alayhi salam ameoa wake na mwanamke, ameoa mke na wanawake. Wanawake walijichuja kipindi cha mtihani, lakini mke alistahimili naye mpaka aliporudishiwa nini? Yule ndio mke yule. Wewe una mke, una mwanamke. Tunaendelea. Wanaoitwa wanawake, wanaoitwa wanawake, wanaoitwa wanawake ni kwamba hawa subira hawana, wanakuja kimaslahi kwenye ndoa. Wengine wanakuja kwenye ndoa ili apate sehemu ya kupata nini? Msosi. Tuelewe vizuri, yani kuna wanawake wanaolewa wanatafuta sehemu ya kuegaa mradi wa kalale na kupata msosi, lakini sio kama anakupenda. Hawa wanawake hawa anaweza kuja kama ni single mother, ana watoto zake, anatafuta mwanamume wa kumlelea watoto wake, sio kaja kwa mapenzi. Maisha yanampiga. Unapokea mtu ambaye maisha yamempiga, sio kaja kwa ajili ya mapenzi. Anaitwa mwanamke huleta miili, sio hisia. Hawana hisia. Yaani kwenye ndoa kama vile unamlazimisha. Na yuko tayari kuoa mtu asiyempenda ili mradi maisha yaende. Bahati mbaya hawa kwa kuwa wamefuata kitu, anakujaza kwenye timing. Umenunua uwanja ananyamaza, umemwaga tofali ananyamaza, unasimamisha mjengo ananyamaza. Akishaona mambo yamekaa vizuri analianzisha ndani. Ugomvi ukijichanganya kumpa talaka mahakamani, nyumba inagaiwa. Kwa hivyo ninavyozungumza, kuna watu wananyamaza kwenye majumba kwa sababu wana uwanja, wanawake hawaelewi, wanaogopa wakitoa talaka watagawana nyumba. Kwa hiyo ndoa kwao zimewashika kama pingu, cha kufanya hawana. Majeruhi hawa kila sehemu wapo. Wewe una mke na mwanamke. Naam, hotuba inaendelea. Hii ndio ndoa yako, hii ndio ndoa yako. Naam, wanaoitwa wanawake hawa ni watu wa kutumia tu matumizi, sio Wa kukushauri kuweka akiba. Yaani yeye ni mtu wa kutumia tu, mara kuta bajeti, mara hiki, mpaka yani unajichanganyia kila fashion lazima apate. Sasa unajiuliza hapa kuna maendeleo hapa? Yaani kuna watu mnaishi na wanawake unaona kabisa maendeleo hamna. Ile inabidi ufunike kombe tu siku zipite, maana wanakenya wote hivi hivi. Inabidi unyamaze, lakini huna furaha. Wallahi mtihani sana. Mwenyezi Mungu atukinge jamani. Lakini wanaitwa wanawake wameharibu sana maisha ya baadhi ya wanaume. Wapo wanaume maisha ya ndoa yameharibia uchumi. Wapo nyumba zao zimepotea. Kuna wengine wanalazimika kuishi kwenye majumba wanashindwa kuacha kwa sababu ndio hivyo, kuogopa pasu na kulea watoto. Lakini furaha ya ndoa hawana. Mtihani kweli kweli kwenye ndoa. Lakini cha kuongezea, hawa mpaka wamewachukia hawa, wanatafuta pesa kwa tochi na mapenzi wanapata kwa tochi. Wanawake hawa hawaoni tabu kucheza vikoba. Kwanza wanatafuta kazi, hata kama kuna kuziniwa mradi apate kazi. Na wengine wanacheza vikoba. Ana vikoba vitatu hata kimoja ukijui. Hela anapata wapi? Namna ya kwanza, pesa unaacha ya mboga. Hiyo hiyo inahamishwa. Ndio maana kuna baadhi ya watu umeacha hela nzuri nyumbani, unaenda kula chakula, unapikiwa mboga uielewi, dagaa, michicha, ukiuliza wewe unaacha vitu vyote, kumbe pesa inakwenda kwenye kikoba. Watoto wanateseka, wanakula michicha vibaya mno kwenye majumba. Vikoba vinatawala. Hawa hatari sana kwenye sumu ya mapenzi. Wanaitwa wanawake, vikoba vinawapelekea wengine wanataka hela za matumizi za bandia, wanapiga matukio, mara mtoto anaumwa, mara hivi mara hivi. Yaani unaenda mahala ambako unasikia mwanamke vipi? Yaani akitoa hili kabandika hili. Hii inakuwaje hii? Majibu huna, inabidi unyamaze. Watu wanateseka kwenye ndoa. Mwenyezi Mungu atuhurumie. Mwenyezi Mungu, starehe ya dunia imekuwa balaa ya dunia ya Rabbi. Anaitwa mwanamke, anaitwa mwanamke, anaitwa mwanamke kwa vikoba, yuko tayari kuziniwa. Rejeshwa ilali, wanawake wengi wanaziniwa kwenye vikoba. Wanaume wengi hawana amani kwenye ndoa. Mwanamke akishavurugwa kwenye kikoba, hata akirudi nyumbani network na wewe hana. Unashangaa mtu aelewelewe vipi, asielewelewe, elewelewe nini? Kumbe wamemchanganya kwenye kikoba, wewe ndio unaangusha jumba bovu. Yaani kuna wanaume hawajaelewaga, tunatakiwa kujiongeza, yaani watu wanatakiwa tuwajue, tuishi nao kwa akili. Anaitwa mwanamke, sifa yake hana hamasa kwenye tendo la ndoa na mume, huduma kwa mteja hamna, kumfulia mume, kumpigia pasi hamna, tendo la ndoa mpaka ajisikie, na hata akishiriki hana ushawishi. Wengine hawalipati kabisa. Kuna watu wameoa wana mwezi mzima hawajapata tendo.